Hayati Julius Kambarage Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao walipewa heshima kubwa Afrika na duniani kote kutokana na jitihada yake kubwa na ushujaa kuikomboa nchi yake kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Lakini leo sitotaka tuzungumzie ushujaa wake wa kuitoa Tanganyika kwenye mikono ya wakoloni, lakini leo nitakwambia kitu kingine kuhusiana na familia yake. Tutaangalia watoto wake wale saba alivyowapa majina na maana kubwa ya majina yanayopatikana kwa watoto wa hayati Julius Kambarage Nyerere. Baba wa Taifa Mwalimu Julius alifanikiwa kupata watoto saba, na watoto hawa kila mtoto alipewa jina kutokana na maana aliyokuwa anaimaanisha Mwalimu. Na leo nitakwambia majina yote ya watoto zake na maana kubwa alikuwa akiimaanisha Mwalimu Julius. Kikubwa wewe ungana nami uweze kujua maana halisi ya majina ya watoto wa hayati Julius Kambarage Nyerere. Mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka 1953. Huyu alimpa jina la Andrew Brito. Maana yake ilikuwa ni kwamba Andrew alikuwa ni rafiki yake mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Brito lilikuwa ni jina la baba yake Mwalimu. Hivyo mtoto wake wa kwanza alimpa Andrew Brito Nyerere, na maana kwamba jina la kwanza ni rafiki yake na jina la pili ni la baba yake mzazi. Mtoto wa pili alizaliwa mwaka 1954. Huyu alimpa jina la Anna Watiku. Jina hili lilikuwa lina maana ya kwamba Anna Watiku ni jina la bibi yake Nyerere. Lakini mtoto wa tatu alimuita Anselm Magige, na hili ni jina la baba mkwe wake ambaye alikuwa anaitwa jina hilo, baba mkwe wake ambaye ni baba mzazi wa Mama Malia. Na mtoto wa nne alimwita John Guido aliyezaliwa mwaka 1957, na hilo lilikuwa ni jina la babu yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mtoto wa tano aliyezaliwa mwaka 1959, huyu alipewa jina la Charles Makongoro. Nadhani wengi tunamfahamu na kwa sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Na kupewa jina la Makongoro, hiyo ilikuwa ina maana kwamba mwaka 1959, na huo ndo mwaka ambao alifariki Chifu Makongoro. Mtoto wa sita alimpa jina la Godfrey Madaraka. Huyu alipewa jina la Madaraka kwa sababu huo ndo mwaka ambao Tanganyika ilipata serikali ya madaraka kamili. Lakini mtoto wa saba alikuwa anaitwa Rosemary. Huyu alipewa majina matatu, mojawapo ni Huria, yani uhuru hia, kwani mwaka aliozaliwa Rosemary ilikuwa ni mwaka 1961 na huo ndo mwaka ambao Tanganyika ilipata uhuru. Lakini yuko mtoto wa nane. Mtoto huyu alipewa jina la Pauleta, japo historia inatuambia kwamba Pauleta hakuwa mtoto wa kumzaa, ila alimlea na kuishi naye nyumbani na akampa jina akamwita Nyaba Nane. Hiyo ilikuwa ina maana kwamba ni namba nane na ndo alikuwa ni mtoto wa nane wa mwisho. Nadhani utakuwa umepata maana halisi ya majina ya watoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo yawezekana hata wewe ni miongoni kati ya watu uliyetoa jina kwa mwanao na ulikuwa una maana fulani. Yawezekana pia kuna baadhi ya watu wanatoa majina kwa watoto zao hawajui maana ya majina hayo na wala hayana uhusiano wowote na historia ama kumbukumbu yoyote. Hivyo ni vema tunapowapa majina watoto zetu tujaribu kuwapa majina ambayo yatakuwa yana maana fulani ambayo itakukumbusha jambo fulani pindi utakapokuwa ukimwona mwanao. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutazama.